Yes bwana, ni wakati mwingine tena nimeweza kutana na Mr. Pimbi. Mimi naitwa African Voice. Mr. Pimbi, inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kazi zinaenda?
Ya, kazi inaenda na hapa umenikuta kambi. Yes, tunashuti tamthilia Huba huku Kigamboni, kwa hiyo tunakimbizana kweli kweli.
Mambo ni fresh kabisa.
Mambo ni safi kabisa. Si unajua ushakuja kazini maokoto kama kawaida.
Okay, moja kati ya kitu ambacho kimenifanya niweze kukufata mpaka kambini, ujue basi kuna jambo ambalo mimi nataka kuweza kupata fakti zako. Tunafahamu kwamba moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana ni Komasava, lakini pia kuna ngoma pia kutoka kwa Toto Badi, Hakuna Matata, lakini hizi ngoma zote ni audio, hakuna video. Lakini tumeona Diamond akitaja kwamba ataachia video, lakini mwisho wa siku tumeona kimya. Lakini pia tumeona hapo jana Mtoto Badi ametangaza kwamba anakuja kuachia video ya Hakuna Matata, and then Diamond pia naye akaja kupost kwamba naye anakuja kuachia video ya Komasava. Tuzungumze hapa, pengine labda Diamond anaangalia upepo ama Diamond hii ngoma ana tena mpango wa kuiachia video.
Mimi si kiukweli siwezi kujaji sana kwenye kuangalia labda upepo au hakuna upepo, lakini nachokijua mimi, yeye Diamond naye kutangaza kuachia wimbo sio kwamba itamuathiri Marioo, kwa sababu wote tunajua namna ambavyo wimbo wa Hakuna Matata ulivyokuwa mkubwa. Angalia mpaka viongozi wa serikali waliukubali wimbo ule, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lakini wimbo wa Hakuna Matata umeenda viral sana. Kwa hiyo sifikirii kwamba siku hizi kuna ule muda tena wa kwanza eti Diamond anamsubiria Marioo atoe naye aje amfiche, au sijui fulani naye anasubiria fulani atoe naye aje amfiche. Siku hizi hakuna mambo ya kupandishiana. Uzuri wa jambo ni kwamba muziki wa sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Watu wanaelewa, mashabiki wanatambua kwamba huu ni muziki mzuri, huu ni muziki mbaya, hata kama umepandishia, umeelewa. Na siku hizi kuona wimbo wa Marioo ukiwa pendwa zaidi ya wimbo wa Diamond ni kitu cha kawaida. Kuona wimbo wa msanii mwingine kuwa pendwa kuliko wimbo wa Diamond ni kitu cha kawaida. Tunao mfano bora, mimi huwa naitoa kila siku. Wimbo wa Dharau ni wimbo ambao umeikalisha trending wimbo wa Komasava. Hii Komasava tunaisifia ambao ni worldwide, lakini Dharau iliisubirisha on trending. Wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri ulikuwa ni Dharau. Kwa hiyo hii imetuthibitishia kwamba ule ubabe wa kusema kwamba sasa hivi katoa mkubwa, mdogo hawezi kutoa, hakuna. Ubabe huo ushakufa. Siku hizi mziki wa sasa hivi umekuwa ni wewe fanya kitu kizuri tu. Fanya mziki mzuri, imba mziki mzuri, tengeneza mashairi mazuri, producer afanye kazi yake vizuri na wewe ufanye kazi yako vizuri, msanii, twende tukashindane sokoni. Zamani ndo kulikuwa kuna ile Diamond akiwa anaachia ngoma yake, wewe huwezi kuja kujipendekeza na wewe kuachia ngoma yako. Hicho kitu kilikuwa hakipo. Watu walikuwa ni waoga, lakini watu walikuwa hawajiamini. Lakini siku hizi kama umefuatilia, watu hawamuogopi Diamond, hawamhofii, wanapeleka mawe tu kama kawaida, watoto wadogo tu. Kama Ibra alikuwa hana uoga kwa Diamond, akaachia wimbo wa Dharau, Marioo kwa nini aogope? Sijui unanielewa? Kiukweli ukipima mizani wa Ibra pamoja na Marioo, Marioo ni mkubwa kwa Ibra. Kwa hiyo unaona kabisa hakuna kitu ambacho Marioo anakihofia kutoka kwa Diamond Platnumz. Na akiwa anahofia binafsi mimi nitashangazwa. Yes.
Na pengine kusema kwamba kwa nini Diamond amekaa muda mrefu sana kutoka kuachia video ya Komasava? Uone kwamba mashabiki kama wanamdai hivi.
Unajua msanii anapokuwa hajaachia video na amekaa muda mrefu, unaweza ukamjaji sana. Of course ni makosa. Kwa sababu unajikuta audio imeisha utamu alafu wewe ndio unakuja kuleta video. Ina advantage na ina disadvantage. Sometimes pia unakuwa umeipa mileage kubwa sana audio yani umeipa muda sana wa kutembea na kusikilizwa. Unavoleta video unakuwa kama unaanza upya. You understand? Sasa ni mpaka uwe umefanya vizuri kwenye video. Hiyo ndio inaweza kukusaidia kuleta wimbo upya kwa mara nyingine. Lakini kama utakuwa hujafanya vizuri katika video, maana yake ni kwamba utakuwa umechemka. Kwa hiyo pia zipo sababu za kibinadamu. You never know, ye Diamond alikutwa na kitu gani, Marioo alikutwa na kitu gani mpaka wasitoe video na nini. Lakini kitu kingine ambacho nakiona, wasanii siku hizi wamekuwa wavivu sana kutoa video. Kama ukichunguza, mara nyingi wanatoa tu lyrics, wanazingatia lyrics tu iwe kali, basi sometimes video dance tu, shughuli imeishia hapo hapo. Kwa hiyo muziki umebadilika sasa hivi. So lazima ujikamue kwenye mavideo nini? Hapana. Afu hii naiona Tanzania peke yake.
Yes. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kwenye muziki wetu wa Tanzania sisi tumekiintroduce, industry zingine hawajakiintroduce. Hicho kitu nilichokuambia ni pamoja na kutoa labda video dance afu msanii anakuwa amemaliza video. Lakini msanii anaweza katoa video lyrics akawa amemaliza video, kitu kikaa kikali tu kizuri. So ni kitu ambacho ni kipya kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, kimeanzishwa, sio kibaya, lakini nataka niwaambie tu wasanii, video ni kitu muhimu sana. Yaani toa lyrics, toa video dance, toa nini, lakini video ya wimbo ni muhimu sana kwa sababu kuna sehemu utafika watu hawataielewa video dance, watu hawataielewa lyrics, kwa sababu tunapokwenda kwenye video bora watu hawawezi kuijaji video dance, hawawezi kuijaji lyrics. Kwa hiyo bado umuhimu wa video uko pale pale.
Kwa jinsi ambavyo tumeviona baadhi ya vipande ambavyo vimekuwa vikishutiwa, Diamond akishuti Komasava, itakuwa ni video ya aina gani? Let's say labda kimataifa ama?
Ni ngumu sana kujaji kwa kupitia hivyo vipande ambavyo vidogo vidogo tunavyoviona mitandaoni. Tusubirie. Unajua sometimes unaweza ukaona vipande hivyo vya promo vikawa vikali, lakini video ikatoka afu ikawa ya kawaida, kwa sababu hivyo vipande unavyoviona vinashutiwa kwa simu na wanachagua sehemu za kushuti, lakini video kutoka na kuwa video nzima ni kesi nyingine na ni kitu kingine kipya. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu tusijaji sana afu baadaye tukajikuta tulikosea. Tusubiri, tujipe muda, video itatoka alafu tutakuja kuijaji sasa ikiwa tayari video imeshatoka. Kwa hiyo kiukweli nimekasirishwa na hiki kitu, sijapenda, na niko hapa kwa ajili ya kumpa onyo Dudu Baya kwa kitendo hiki ambacho amekifanya. Sio kitendo cha kiungwana. Unajua kuna mtu unaweza kumgusa, unakuwa hujagusa mtu mmoja, unakuwa umegusa watu wengi. Sio, unanielewa? Watu ambao wamepata ajira kwa kupitia kwa Mr. Manguruwe ni zaidi ya watu 200. Zaidi ya watu hapa tunavyoongea mimi na wewe, huyu mtu ana nguruwe 12,000. Ana watu 200 ambao hawa watu 200 wamekula ajira kwenye kijiji cha nguruwe. Umeelewa? Wengine wako kwenye masoko, wengine wako kwenye madawa, wengine wako, kila mtu yuko katika sehemu zake. Sasa unapomgusa mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa kama huyu, maana yake ni kwamba umegusa mpaka watu 200 ambao hawa watu 200 kula yao, kulala yao, na maanisha gharama ya chakula na nini, malazi na kila kitu, wanategemea kutoka kwa nani? Kwa Mr. Manguruwe. Kwa what if kama angemdhuru Mr. Manguruwe?